Kanitoroka moyoni na kesha ngoma, kwa subira nimengoja penzi hili la thamana. Tangu tulipokutana nafsi zetu kapatana, na ni mbali tumetoka tangu kuchumbiana. Siku yetu imefika, hakuna atayezuia. Ajalie Maulana, pete tutavishana. Mie nimeshapatikana na yule mume wa mapenzi shanienzi. Mie milele nishazama, sinitafute kule kwa mabinti nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishazama. Kuna wale wanasema ndoa haidumu tena, yaje maji na mafuriko, tayari tushatia nanga. Nimempata yule wangu, kampenda na vyote vyangu, sitaja sahau, amenivisha dhahabu. Nimepata yule wangu, kampenda na vyote vyangu, simulia walimwengu, nishampa moyo wangu. Mie nimeshapatikana na yule mume wa mapenzi shanienzi. Mie, oh, milele nishazama, sinitafute kule, oh, kwa mabinti nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishazama. Mola, tusaidie kwa wema wako, tuwe na ndoa yenye furaha milele hadi milele. Oh, nimeshapatikana yule mume wa mapenzi shanienzi. Yeah. Mie, oh, milele nishazama kule, oh, kwa mabinti nishahama. Oh, nimeshapatikana yule mume wa mapenzi shanienzi. Mie, oh, milele nishazama kule, kwa mabinti nishahama. Angalia ishara, tazama ishara.
Wakitaka kwanza kusema wanafunzi ndo nini iwe karibu na hii ndo ionyeshe, wanasonga karibu ndo ikuwe karibu kama
Akiongea Yesu ameongea. Akikuahidia kitu Baba ameahidi na ujasiri.
Wewe ni mwema.
Bagenda babira mu lukulu bola baketambe batukha mu bung'ome injori yakwa.
Sebelanga kulala.
Bakoko bano, bakoko bano, basolali bano, basolali bano, abana bamuwezi chikano checho mwana wafulo yo makhuwangako mwana musekese chimeka chelukulu mulolo murina makhuwangako nachamuka kumeka makhuwangako namuko muchilangana kalukha mutulwa nzoya nakimaka ingo wanarura ibizingo abana betayini bana beyikhanga abana bamuwezinye.
Haya ya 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 ya. Arako kama beka kuche.
Balina banje sunjendye akhuwa kano kosi kesibala nomenyile yayo likalola nochenda yayo likalola tuli muno wina umanyanga bana batoro bosi balikenda baluya banje.
Sisi tunaenda kuleta wageni. Tunaenda kuleta mhuasi wetu. Hey. Wapi shangwe na vigelegele jamani wewe? Hai. Mabeka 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 kuja. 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 Kuja.
Amenivua vazi la aibu na moyo wangu wakati, sina budi ila nimusifu. Ona vile amefanya Mungu, ona vile amefanya Mungu, ni yeye, ni yeye amefanya Mungu, ni yeye, amefanya Mungu. Ona vile amefanya
Amefanya Mungu.
Ona vile amefanya Mungu, ni yeye, ni yeye, amefanya Mungu, ni yeye,
Nina jambo, nina jambo, mimi natamani.
amefanya.
Karibuni sana nyumbani. Mukhwasi karibu sana. Haya. Weka mabega kidogo, mabeka, mabeka. Ramo kama mabeka. Kuse. Hai, sebelanga kulala. Karibuni nyumbani. Wapi shangwe na vigelegele jamani? We.
Karibu, karibu, karibu. Basi karibu sana.
Baluya banje, bandu bomulembe.
Karibu, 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 karibu. Ewe.
Baluya bali Nairobi, kandi nendeke bachengerekheyo. Noliwo wikhale ulira. Banyoli Abaluya nesindu silala. Ai! Bana befu, khube sindu silala. Mukhalomana tawe. Khuwambana busa. Makhuwa kano wele omwene yakamanya.
Karibu, karibu sana. Lakini sijafurahia venye mmenyamaza hivyo, sijafurahia. Za wageni wetu. Haya, usibiranga kulala. Haya, tuwakaribishe kwa nyumba jamani. Karibuni sana.
Usingizi kanitoroka, moyoni nakesha ngoma, kwa subira nimengoja penzi hili la thamana. Tangu tulipokutana, nafsi zetu kapatana, na ni mbali tumetoka tangu kuchumbiana. Siku yetu imefika, hakuna atayezuia. Ajalie Maulana, pete tutavishana. Mie, nimeshapatikana na yule mume wa mapenzi shanienzi. Mie, milele nishazama, sinitafute kule kwa mabinti nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishazama. Kuna wale wanasema ndoa haidumu tena, yaje maji na mafuriko, tayari tushatia nanga. Nimempata yule wangu, kampenda na vyote vyangu, sitajasahau, amenivisha dhahabu. Nimepata yule wangu, kampenda na vyote vyangu, simulia walimwengu, Shanienzi, yeah, oh, milele nishazama kule, oh, kwa mabinti nishahama, oh, nimeshapatikana yule mume wa mapenzi shanienzi, oh, milele nishazama kule, kwa mabinti nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishazama. Mama ona, angalia, baba ona, tazama, kaka ona, angalia, mimi nishahama. Mwenye macho ambiwi tazama, lakini nakuomba tazama, mimi nishazama.
Haya,
Yule mume wa mapenzi shanienzi, milele nishazama,
haya, kina mama, weka twende.
kwa mabinti nishahama.
Na tulisema mvua ni baraka. DJ, fanya mambo.
Yenye furaha milele hadi milele.
Weka energy kidogo jamani, nini mbaya? Nini mbaya? Haya, wale wa mabega jamani, weka. Habulanganga. Mabega, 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 mabega. Wale wako nyuma, weka mabega tuwe. Mabega, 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 mabega. Jacinta, mabega. Hey. Wapi shangwe na vigelegele jamani? Wapi shangwe na vigelegele? Hey! Abulanganga. Haya, tusonge. Kuja. DJ, kanyaga twende. Huku nyuma mnanicheza.
Khalende Pius Wafula Webuye International. Khulapanga chiwaya mbaya sana. Khulira abana befu. Wandindi, Wandindi.
Ifwe Wandindi. Haya, sibelanga khulala.
Wandindi, Wandindi, ifwe Wandindi.
Weka energy kidogo jamani. Hey, chairman kuja. Chairman kuja, wachana na simu, kuja. Hapo hapo. Yeah, you can join us there. Kuja bwana. Ewe mukhwasi. Si jamani. Hey. Twende chini, twende chini. Mabega ya chini.
Akishika sana unaweka nduru wewe. Hey. Hey.
Cheza kidogo, cheza kidogo, twende. Mvua ni baraka, wacha kuogopa. Haya, haya, haya. Shangwe na vigelegele jamani. Haya, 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 haya.
Kwa kweli ikibamba sana.
Bravo mzee.
Ikikushika sana. Zikikunaisi sana.
Haya, basi. Wewe enda mpaka chini. Wewe. Wapi shangwe na vigelegele? Watu wamechukuana jamani. Hii imeenda, eh? Hii imeenda. Haya, twende tumekaa chini, tuanzie huko. Kalaini, kalaini. Hapo.
Kwamba utuelekeze kwa yote iliyo mbele yetu, uweze kuelekeza mawazo na nia yetu, ili kwa siku hii ambayo ni spesheli kwa mtumishi wako Jacinta pamoja na Dan, Jehova, iweze kufana na uweze kumimina baraka zako kwetu. Ninaomba kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mkombozi wetu.
Amina. Baechalo, Batecho, ne Balonja ne basale befwe, mulembe bosi, mulembe lundi, mulembe swa, mulembe te, mulembe mia. Kanisa yetu takatifu, wageni wetu, nachukua nafasi ya kipekee kuwakaribisha wote kwa mji huu, mjisikie muko nyumbani. Tumefurahia kwa niaba ya nyumba ya Masengeli, familia ya Masengeli, Batecho ne Balonja, khwabasangalile. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. We want to take this
Je, atuambia, furahini mkisikia, sikia, ndiye mfalme wetu pia, na tumutii. Njoo. Mioyo ikitakata sana sana kwako Mwokozi kuonana na milele Yani leo yupo, leo yupo, sikiza sana asemapo, asemapo. Jambo hili ambalo mtoto wetu Jacinta na Dan wameipangia finally imeweza kufika, na hii ndio ile siku. Bwana asifiwe. So we give honor and glory to God because wanadamu hupanga, but it is only God that enables us to accomplish the plans that we have. Bwana asifiwe. Because maisha imejaa many disappointments. Sometimes we plan things and they don't happen vile sisi wenyewe tumepanga. Kwa hivyo inapofanyika hivi, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na sifa na utukufu tunamrudishia. Bwana asifiwe. Nimeambiwa niko na muda mfupi, and indeed.
Tutasoma Luke chapter 1 verse 13, inasema hivi: Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watafurahi kuzaliwa kwake kwa Bwana Mungu wao.
Asante. The able hands and pray that, Lord, you speak to me as I share this message with your children. In Jesus' precious name I pray. Zakaria. Na zaidi nitaconcentrate mrefu sana aweze kuwabariki na mtoto, lakini haikuwezekana. Huyu ndiye malaika alimtokea wakati ilikuwa ni zamu yake kuingia patakatifu, na akampa habari kwamba atapata mwana, na yeye akashuku, na vile alishuku akawa bubu, na akawa bubu, hakuweza kusema chochote mpaka wakati kinywa chake kiliweza kufunguka na akaweza kutamka Yohana. Aliandika, akaweza kutamka Yohana, na watu hawa wakashangaa kwa sababu ilikuwa ni muujiza ambao Mungu alitenda. Kile ninataka kusema hapa ni kwamba pale katika chapter 1 verse 13 imesikiwa, maombi yako imejibiwa. Bwana asifiwe. Na ninajua kwa wageni wetu wa heshima siku hii ya leo, hapa tukiwa na mtoto wetu huyu Jacinta na ndugu Dan, najua kuna yale ambao wamekuwa wakiambia Mungu katika maisha yao. Kuna mengi ambayo wamepitia, na saa zingine yake, kwa sababu kuna wale ambao huwa wanaondoka, ambao wanawashangilia, vitu ambavyo vinawashangilia ni vichaka, wakitafuta baraka kutoka kwa wazazi, kutoka kwa marafiki pamoja na jamaa. Kwa hivyo sio mambo ya siri. And by the way, Christian weddings are never a secret. They are never a secret, kwa sababu hata muujiza wa kwanza ambao Kristo alifanya, aliifanya katika harusi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inatakikana ifanyike wazi, and I'm very proud of Jacinta because of the step she has taken. That is a step of faith, na imekuwa hivi. Your prayer done. I don't know what you've been telling God. And some prayers are even unuttered. You know, even if you try, they approach it. But I want to thank God kwamba siku hii ni siku ile ambayo Mungu ameweza kusikia maombi yenu. Bwana asifiwe. Mnaingia katika ndoa. And that is what the Bible says. Spiritual sons. There are no ladies up there. Ndio sababu wakati mmoja watu wakaenda kwa Yesu wakijaribu kumuuliza kwamba oh, kulikuwa kuna ndugu, yeye alikuwa ameoa akafa hajapata mtoto, mwingine akachukua yule mwanamke pia akafa hajapata mtoto, mpaka ndugu wa saba. Sasa wakawa wanauliza, these are the people ambao walikuwa na shaka juu ya resurrection, na wakawa wanauliza kwamba wakati wa ufufuo huyu atakuwa mke wa nani?
Lakini Yesu akawaambia kwamba fikiria, na akaweka Adamu na Hawa katika dunia hii ili waweze kufurahia kazi ya mikono yake. Kwa hivyo yeye ndio mwanzilishi wa ndoa. Na ndoa zote, hata wakati ambapo Isaac alikuwa anatafutiwa mke, ilikuwa ni mambo ya wazi. Bwana asifiwe. Naye akalala, kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pale mwanamke, akamleta kwa Mungu, kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanaume atamuacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao watakuwa mwili mmoja. Bwana asifiwe. So tunaona Mungu alipoona alikuwa amepatia Adamu kazi hata ya kuname wanyama, lakini alibaki akiwa peke yake, na Mungu akaona akiwa lonely kwa sababu Mungu akamleta kwa Adamu. Adamu alipomwangalia akasema, finally, nyama ya nyama yangu, mifupa ya mifupa yangu. Bwana asifiwe. Then the two become one. Bwana asifiwe. And for this reason, a man will leave his father and mother and unite with his wife, and the two shall become one. Hiyo ni mpango ambayo Mungu mwenyewe aliweka. Sasa, lakini one thing to note is that walimtoa wapi? Huyu mwanamke alitoka wapi katika sehemu ya mwanadamu? The ribs. Si ndio? Ribs ziko wapi hapa? Pata finally ubavu wako. Na vile umepata ubavu wako, unajua Mungu hakumtoa Hawa kwa miguu ili sasa umpige teke. Unanipata vizuri? Mungu hakumtoa, alipatikana. In fact, Adamu alipata mkewe in the presence of God. Bwana asifiwe. Never run away from the presence of God. Bwana asifiwe. Never ever run away from the presence of God, because it is God that will make, and God normally gives us raw materials. Bwana asifiwe. Mungu hakuumbia mwanadamu, yeye anataka kwamba wewe mwenyewe umtegemee Mungu akuongoze jinsi ambavyo utamshughulikia huyu ili awe kiumbe kizuri ambacho kitaleta utukufu kwa nani? Na kwa dada Jacinta, God has given you a husband. Sio wewe umkalie ama iwe namna gani, inatakikana mkae kwa kuelewana katika upendo wa Mungu, mkiongozwa na kuelekezwa na Mungu. It doesn't matter what you people may do, but when you leave God out of the picture, it is lost. Bwana asifiwe. Completely lost. Siwadanganyi. Kwa sababu the Bible tells us that we should not lean on our own understanding. We should put our trust in God and He will straighten our paths. Bwana asifiwe. When you leave God out of the picture, we have vehicles and we operate machines. When you have a problem with that car, you go to the manufacturer, si ndio? Kwa sababu yeye, most of the items that we get huwa iko na manual, si ndio? Kwa sababu kuna jinsi ambavyo inatakikana itumike. So God, who is the originator of the marriage institution, yeye ndiye alianzisha ndoa, yeye ndiye anajua vile watu inatakikana wakae ndani ya ndoa. Bwana asifiwe. Na wewe mwenyewe ukienda kwa mtu ambaye labda there is, you know, we even have vehicles ambazo huwa ni shida, si ndio? Kwa sababu ya jinsi ya kuzihandle, usipopata fundi mzuri ni shida. Ukienda kwa manufacturer ndio upate maelekezo ambayo itakusaidia. So in marriage, our chief consultant is God through his word and through the fellowships ambayo kuishi ipasavyo.
Ili tupokee baraka za Mungu. Bwana asifiwe. Because the Bible tells us in Isaiah 48 verse 17 kwamba the laws that God is giving us are for our own benefit. Verse 18 inasema, how I wish that you obeyed my commandments, then your peace would be like a flowing river and your children would be a blessing. Bwana asifiwe. Everything you do will be a blessing. The Bible tells us in Psalm chapter 1 verse 3 that those who excel in everything they do are those who meditate. Marriage like our sister Jacinta and Dan, you cannot leave God out of the picture and succeed. So we are praying that God will be with you. You will continue to humble yourself and seek the face of God. Want to know what God wants you to do in this institution. Continue to prosper. You may continue to multiply according to the plan of God. And all of us will be happy tunapoona Dan na Jacinta wakiendelea vizuri, wakinawiri kwa yote ambayo wana this wonderful family. I know that Jehovah today they are starting a union, and Jehovah, you know it. As they continue even with the arrangements, I know that Father, you will be with them, and you will be with them every step of the way. You said for those who put their trust in you, even if they pass, wanapopita kwenye maji mengi haitawagharikisha, wanapopita kwenye moto hautawateketeza. Ninaomba kwamba Mfalme, mkono wako uwe juu ya wapendwa hawa, wafunike kwa neema yako, wacha wakae chini ya mbawa zako, ili Jehova, wanapoendelea kuinua macho yao kwako, kutaka kuongozwa na kuelekezwa nawe, e Mfalme, wasipungukiwe. Na Jehova uwainue ili waweze kufanikiwa kwa mipango yote iliyo mbele yao, kwa sababu nia imeanza sasa, na ninajua kwamba utawasaidia kukamilisha iliyosalia. Naomba haya kwa jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu.
Zingine ni za wanadamu, iwe Coca-Cola, Toyota ni ya wanadamu, lakini ndoa ni ya Mungu na inashikwa na maombi, inashikwa na upendo, inashikwa na hekima, inashikwa na hekima, bidii, upendo na kuwasiliana. Na sisi ambao ni jamii tuwasaidie kwa kuwapatia mawaidha mazuri, kuwashauri ili ndoa iweze kusimama. Mambo ya kuchochea, mambo ya fitina tuachie shetani. So mimi nataka kualika familia, yani mandugu na madada na watoto, lakini nitaanza na marafiki wake Jacinta. Kujeni hapa.
Yes, marafiki, wekea marafiki kitu. Wekea marafiki kitu. Marafiki wekewe kitu.
Hebu harakisheni. So ni majina mtasema, alafu mmoja atasema kitu. Si sawa?
Kwa majina naitwa Brenda Wahungu, mimi ni rafiki yake Jacinta. Siku ya leo tunawashukuru sisi wote, na sisi pia tuko na furaha kuungana na sisi. Tunawishia mema, waweze kuishi maisha marefu na Mungu abariki ndoa yao. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ni Michelle Adhiambo. Mi pia ni rafiki wa Jacinta. She's my good friend, very good. Nikiwa Busia hadi nikakuwa transferred pale niko, but tume maintain hiyo relationship. So mi namwishia tu all the best siku ya leo. Yeah.
Happy Sabbath. Happy day. Kwa majina naitwa Getray Muse. Jacinta is she's my boss, not even a friend. Jacinta tangu andikwe kazi kukia. Umeangukia mrembo, linda mrembo yetu. May God bless you.
Bwana asifiwe. Nasikia mnasalimiana mlembete. Haya, nimeshika mbili tatu. Kwa majina naitwa Damaris Nyaboke. Mimi ni detail mate ya Jacinta, tumetrain na yeye pamoja na tunafanya na yeye kazi pamoja Busia. Ningesema tu ndugu yangu, sisi kanga huwa hatuangushi bendera. Kwa hivyo uko mahali kuzuri. Congratulations Jacinta, na mbarikiwe sana kwa kutukaribisha. Asanteni.
So napenda
Kwa majina naitwa Maristela Wanyonyi, mimi ni jirani. Nataka kuzungumzia juu ya Jacinta. Congratulations. Biblia inasema anayepata mke amepata kitu chema kwa Dan, si ndio? Dan, umepata kitu chema, tunaomba tu mkaweze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, na zaidi ya yote mkapendane. Langu ni kuambia tu simu zimeanza kuleta shida kwa ndoa. Ni ukweli ama sio ukweli? Naomba tu Jacinta na Dan, hiyo isikuwe sababu ya kuleta mambo mingi. Mheshimiane na Mungu awabariki. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Ruth Barasa. Mimi ni msichana wa namba 4 kwa Philip Masengeli. Auntie, congratulations.
Bwana asifiwe. Naitwa Faith Wafula. Auntie ni dada ya mamangu. Congratulations auntie.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Ann Masengeli. Mimi ni sister ya Ruth. Ni mimi ndio Ruth. Auntie, congratulations. Mimi alafu Ruth ananifuata.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Naitwa Barbara Nekesa. Auntie Jacinta, congratulations.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Jacqueline Wanyonyi. Jacinta ni kazini yangu. Babangu anaitwa Andrew Wanyonyi na baba yake ndiye babu mkubwa wa kina Jacinta. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Nancy Masengeli. Mimi ndio mjukuu mkubwa kwa hii boma. Auntie Jacinta, congratulations. Uncle Dan, congratulations. The Bible says that he who finds a wife finds a good thing. Hata we uncle utaona tunaanza kukua smart, tunaanza kunona because Jacinta knows how to take care of you. Umeangukia.
Sifiwe. Bwana sifiwe tena. Hebu tuwevu mkono tu wa Jacinta. First, nafikiri niko peke yangu leo. Congratulations Jacinta. Kudos. Shemeji, Mkwasi, umepata mke. Sawa sawa. Na najua vizuri kwamba atakulinda. Mungu awabariki sana.
So kuna our elder.
Mimi nawasalimu tena, mjamboni. Awashemeji Dan. Unaona vile Jacinta ni beautiful. Amaje Dan? Ni kweli. Huyu Jacinta wetu ni msichana mrembo na tunataka kukupea kwa roho safi, kwa sababu Jacinta ni msichana mzuri sana. Utuchungie Jacinta, na wakati utachunga Jacinta itakuwa baraka ya maisha yako. Na Jacinta pia nimeona Dan ni kijana mdogo. Dan si mzee, vile nimeangalia tu Dan. Kwa hivyo Jacinta, take care of Dan. Hao wanaume wanahitaji tu kitu kidogo, kumheshimu. Wakati umeheshimu Dan, Pesa ya Dan yenyewe itatoka tu kwa mfuko kukutafuta. Hiyo ndio siri. Na wakati Dan anakupenda, hata familia yenu Mungu ataibariki. Mahali kuna ugomvi, Roho Mtakatifu wa Mungu anaondoka. Kwa hivyo siku ya leo nimeona shemeji yangu Dan na mtoto yetu mdogo Jacinta, nimefurahi. Jacinta, umetuletea kijana mdogo. Bure ningeona ni mzee ningekuambia tu hebu tuende Kitale. Lakini huyu ni rika yako. Kwa hivyo wacha tuwaombee baraka. Mimi naishi Kitale. Mama ya boma hii namheshimu sana, ni baba yangu, kwa sababu baba yangu alipoondoka, huyu ndio kitinda mimba ya kina baba yangu, ni senge yangu, ninampenda sana. Kwa hivyo nikirudi Kitale, Jacinta na Dan, nipeleke salamu zenu. Sisi ni familia kubwa sana na mtatuona. Kwa hivyo mubarikiwe na hayo machache.
Asifiwe. Majina naitwa Joyce Wanyama, ni bibi ya George.
Madhabahu matakatifu ya ACK Church Musikoma, Emmanuel Parish, kiongozwa na mchungaji Asum pamoja na kundi lake la walimu. Hamjambo na wageni wote ambao wamebarikiwa kufika siku ya leo, karibuni sana. Jina langu ni Pamela Sikolia, mume wangu akiwa Hesbon Sikolia. Najua Jacinta shemeji yangu ako sawa. Kuna wakati pia mimi nilikalia katika hicho kiti na nilifurahia sana. Kumbe nilianzisha vizuri na naona tutaenda vizuri. Wacha Mungu awabariki, Mungu wa neema awanenemeshe neema kubwa sana. Asanteni sana, mbarikiwe. Asante.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Damaris Baraza. Baraza ndio huyu. Mimi ndio shemeji mkubwa wa hii boma. Marafiki wetu, mashemeji, karibuni. Mimi jambo nataka tu kuambia Jacinta, unaweka Mungu mbele kwa kila jambo. Na ndoa inakuanga ya watu wawili. Usiingishe third party. Mkiwa na issue, mnakaa chini wenyewe wawili na mna solve na maisha inaendelea. Na kila kitu ni Mungu mbele. Jacinta, shemeji yetu, congratulations.
Kama ni mgeni, na mtajifunza kwa makosa, na mkikuwa na makosa shaurianeni, na option sio kutoka, mkae pale, hata mkihangaika hakuna angel hapa. Ule mtu uko naye murekebishane, msaidiane. So ningependa madada wakuje. Nani, hebu madada wakuje.
Naitwa Joan Masengeli, Jacinta ananifuata. In-law Dan na Jacinta, congratulations sana. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Mildred Masengeli. Mimi Jacinta ananifuata mara mbili. Jacinta shemeji, ninawashukuru kwa kazi ambayo mmefanya. Alafu shemeji, ujue ya kwamba wewe ndio umemaliza. Wewe ndio mtu wa sasa. Sasa wewe ndio umetumaliza na tunashukuru sana. Umechukua Jacinta na Jacinta ni last born. Karibu sana, tufanyie pamoja. Mubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ni Evelyn Masengeli, mimi ni dada yake Jacinta. Jacinta, congratulations.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Leo niko na furaha kubwa because of what the Lord has done. My sister Jacinta and my brother-in-law Dan, congratulations. Mimi napenda sana huyu last born. Yeye ni last born but anapenda kazi. So Mulamwah, Hautakuwa na shida, she's very clean. Yaani sisi kama wamama wenye tumekuwa kwa maboma, we can attest to that. She has been a good girl, very obedient. Hata ukimwassign duty, she will conclude. Mimi Jacinta, kama mama mwenye niko kwa ndoa, nita kuadvise tu ukuwe mnyenyekevu kwa in-law, alafu maombi. Wewe umelelewa kwa kanisa. Nashukuru sana kanisa ya mama na baba, wametulea katika kanisa, and that is why Jacinta hajaenda shortcut. There are many great things to come, na tunawaombea tu mazuri. Hata huko Lwandanyi is our elder brother and she has daughters. We also have daughters na tutafanyia pamoja. Karibuni. Jina ni Bridget Masengeli, natehe bumula ekholoba libabuya.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Esther Nahumicha, mimi ndio sister yake Jacinta mkubwa. Yeye akiwa last born, mimi ndio first born. Sasa namuombea tu waishi maisha mazuri, shemeji muishi mkiwa na upendo. Mkiwa na upendo mtaishi vizuri, lakini mkiishi maisha ya kuvumiliana sio vyema. Sasa ninaombea tu upendo udumu kati yenu, na kuna changamoto na mvumilie kwa yote, na mkitangulisha Mungu mbele mtakuwa washindi. Na mbarikiwe. Shemeji, uko huru, utembee, ujue kwetu kila mahali, ndio sasa tukae vyema, na kwa hayo mtabarikiwa.
Yesu asifiwe tena. Mimi nina furaha siku ya leo dada yangu Jacinta kunipatia mkwasi wangu Dan. Kwa hii boma tuko wadogo wawili. Mimi ni mdogo kwa vijana na Jacinta alikuwa mdogo kwa wasichana. Sasa nakuombea tu Mungu ukae vizuri na mkwasi. Na siri ya ndoa sisi tumekaa kaa ndani, kitu ya kwanza unalinda mkwasi tumbo asikae njaa. Alafu kitu ya pili ni upendo, mpendane tu. Alafu kama iko maneno, hiyo wenyewe mnakaa pamoja na mnasuluhisha. Lakini mkileta ndani watu wengine wanakuja tu kuleta vitina na maneno mengine. Naombea tu Mungu awabariki na awapee miaka mingi. Amen.
Wakristo, mababa, mashemeji, nawasalamia katika jina la Bwana. Mimi ndio ndugu ya Jacinta wa pili, lakini kwa familia ya hapa mimi ni namba 3. Huyu mtoto Jacinta yenyewe akisoma, hawa ndugu zangu walikuwa Eldoret. Mimi ndio nilikuwa nampeleka shule hapa town na Machanga. Saa zingine tunakutana naye ananiambia amenifukuza naenda nyumbani, kwambia twende kwa muhindi mwenye najua akupatie rim paper urudi shuleni. Kwa vile wakati hiyo baba alikuwa nje, ndugu yangu huyo na ndugu yangu alikuwa nje. Sasa Jacinta, nimeshukuru kwa kuleta mkwasi kwa njia ya kikanisa. Kwa hayo yote mkae katika ndoa ya heshima. Heshima ndio kitu mzuri. Wewe hujawahi Jacinta kuunganisha wazazi wako, na penye unaenda hiyo tabia ukuwe tunayo kwa maisha yako, na utangulishe Bwana kwa kanisa. Najua ukipenda kanisa mkwasi atapenda. Sasa kwa hivyo naombea baraka katika ndoa yenu. Kwa majina naitwa Hesbon Sikolia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nasema ni asante kanisa takatifu, wageni wetu wa heshima, my daughter Jacinta, my son Dan, wazazi na marafiki wote, watoto wetu, muli balamu, muko wazima? Basi kabla niseme, nitaalika watu wawili watatu, vitengo mbili tatu waongee, alafu nitafunga, si ndio? Khananja anano balanga nibo Jacinta alanga lisenge mashangazi, shangazi, shangazi. Basenge ba Jacinta nabone mulalano kecha abakhesiekho. She's alone, she's our last born.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda nini ahadi zangu na wageni wenye wamekuja pamoja na kanisa yote namkaribisha.
Niko na maneno matatu. Sangazi, penye unaenda, unaenda kwa familia ya watu wengi. Mgeni mwenye anakuja, wacha tu njaa imkulie njiani, lakini akifika kwa boma umkaribishe. Unajua sisi tuko na watu wengi na sisi tena ni wakulima. Ukifika nyumbani we mwenyewe ushike jembe, kama umelima we mwenyewe uende shambani. Yangu ni hiyo tu, mimi ni last born kwa wasangazi wote, mukae na amani.
Asante sana Senge. Bawanda niko Jacinta alanga ali papa. Wenye Jacinta naita baba, including myself. Wengine hawajaweza kufika. We are just representing those who are near today.
Mgeni wa heshima, papa wase Ngobola, owandase, bamukhwasi, bakeni befwe, bali bakho befwe, babana base bechukhulu, mulembe mwesi, mulembe lundi. Sese nibilanga lisina bananga Wycliffe Sikanga Masengeli. Sese papa solonda papa wa Jacinta. Kwa hivyo sisi sasa unaweza kusema sisi tulibaki huko kwa Nzoia huko pali ya Milo. Watu walihama wakaenda mbali mbali, bado mimi niko pahali inaitwa Sitikho, pahali inaitwa Mang'ana. Kwa hivyo wasema niseme pahali natoka, na ndio baadaye tukikutana pahali Webuye, mnajua mimi niko nyumbani. Kwa hivyo sisi ni Batecho. Unajua mimi huwa nasema na ukoo yote. Mama ni Musaba. Kwa hivyo hiyo ni ukoo yote. Hapa siku nyingine ukipata Basaba ni wajomba yako. Na ukipata Watecho ni papa yako. Kwa hivyo ndio lazima ujue hivyo, siku nyingine ukutane na kwa namna hiyo. Otherwise nataka tukusema hivi. Papa wakhwelesha omwana, lwimbo lwo bemba bali keche ni likumata, mwana okhamutasa likumata. Mayi, sembakho yimile ta, omwene wamuyimile, okholayo wangaika ta. Kanakana nga bwakanakana mala wamua. Notie lukoba lwowo, lola kukhuwo nga bekhale, nga bekhala bamenya, lola nga mayi bo bekhale, nga bamenyile, wesi uba sori ori. Awafuatile nyayo ye lukoba lwenywe. Kwa sababu efwefwe sikhwenyanga babana nibangaika ta. Ni Josi itakuwa baraka yako, ukuwe mwaminifu, na ukuwa mwaminifu kazini. Unajua, ukuwe mwaminifu kwa Mungu, alafu kuwe mwaminifu kwa mzazi na yeye mwenyewe na wazazi wake na ukoo yake. Itakuwa vizuri sana. Lazima wapende, usipende bwana peke yake, lazima upende na watu ya ukoo yake, hasa familia ya Upoma. Okundi kolanga nanyola kuchikhi mungo. Kuchikhi andi abo si kuchikhi. Andi khuba ndio si andi kuchikhi sikila ewewe wanyola omusecha kwebona kuchikhi, mala kuchikhi tena kwabishe kuchikhi kwasie. Nono kwa hivyo lazima upende mama mkwe vile umependa bwana yako. Kwa hivyo hiyo na wengine hata kama wako hawajaolewa, hiyo ni dhari nakwambia pia utafuata hiyo nyayo yote. Kwa hiyo nasema Mungu ambariki, muendelee vizuri, alafu Mungu abariki na kuendelea naye. Asante.
Ninyosie Mulamwah.
Nende baechele khwama Etulienge, nende batete bosi, mulembe mwesi. Ese bandanga bari Jack Mukhongo, efwe khuli Balonja. Khabekho Mulonja kundi shakheshekho.
Belibukana, Batecho, Balonja, bajirani, ekanisa, mukhese mwisina lio Mwami ni mulembe. Mulembe swa. Ese bali Wycliffe Sangiro Wakoli, Omulonja, ocha asante. Wamuwengile endayi. Ese.
Nama khubakani nonjile mukanisa, lakini mwito kwo kwaloma kuli khocha khachelewa ta. Libe lye khuranga khusabasalile khwama khwilwacha, lye khuranga Wele kekule chingila enju yowo irume enyole baraka. Wakanile malaika wilise malaika mungo mwowo. Ese bona namemanga mukhwasi wamuloma ali Wycliffe, ye bali Wycliffe, ese bali Wycliffe. Nono ese noma sa ndi enju yenywe irume khocha. Muwampane mala mwombakhe mwachile busa enju nenje nebona mala enju yenywe ebe ne bulamu enyole baraka. Wycliffe Sangilo Wakoli omulonja, asante wandaya Jane.
Esese nang'ali mbo omwana acha khumenya bulayi sikila mayi wewe Jane mukoko wefwe kakecha omukwasi yuno khwamenya sa bulayi khuloma chikesi chosi chosi tawe. Nono khocha khusabila mwende mumenye bulayi. Asante.
Masengeli, Jacinta akiwa mtoto wa kitinda mimba wa Mulamwah Robert Masengeli, na mimi ni bwana yangu akiwa kitinda mimba wa mzee marehemu Nathaniel Masengeli. Mai Jacinta, nenya khukhusima. Mtu wa khusima inganakanio wabere nayo, mwapanga ne musani wase, mkaandaa hii siku ikakuwa jinsi ilivyo, na Mungu wa amani aweze kuwabariki.
Likanisa litakatifu, Batecho nende Baecha nabo. Namukhesya ndi mulembe. Ese kamasina bananga bali Margaret Mukhongo, omukhasi Mulonja. Ne mungo muno nenicha mwaba nechile mwa khocha, lundi nechile mwa Mulamwah. Nono ndi bulayi sana. Jacinta yuno ali umwana niye nalelile. Kaba omwana omutiti mala kakhula kola ari salikhomo bitolitoli ta. Nono mayi Jacinta, wandayase Jacinta, khusima lukali nga nokholile inyanga yino yaba nelile.
Na furaha kwa maana hata miaka imesonga. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ACK Papa Patrick, niko na furaha sana na mama na walimu yangu. Mtoto yangu huyu anapenda kanisa, yeye ni youth. Akai nchini, hata mambo ya harambee nini wanamjua, hata Mwenyezi Mungu anamjua. Kwa maana kanisa ndio kitu ya maana. Ukitegemea tu kanisa, Mungu, utakaa na amani, hata utakaa na furaha. Mambo ya fitina ya nje, ati simu. Saa hii simu ni hatari sana kwa mandoa. Chunga sana simu. Mtu atasimama tu hapo nje, ati bwana yako nimemuona na nani na nani. Wewe funga masikio, ukae na mtoto yangu, kijana yangu. Sitaki fitina je, mama sijui fitina ilitokea simu. Hiyo mtu ya simu anakuharibia ndoa, kesho anakuchekelea. Wewe kaa na amani, muelewane na wasakwa yangu. Tena upende ukoo ya huko. Kwa maana usichague nani amekuja kwa nyumba. Mimi mwenyewe si mchoyo. Kila mtu akiingia kwa hii nyumba lazima akule, akunywe. Kwa maana ndio napata baraka. Tenda ishara kabisa hiyo, pafata laini yangu utaishi vizuri. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Bakeni befwe bayecha mulembe. Babene mungo Batecho ne Balonja mulembe. Esauti chili asi. Ese kamasina bananga bali David Masika Wepukhulu, sendikobola, nasima Wele sana. Mala baada ya khusima Wele, nasima omwana Jacinta oyuyu sana. Lakini nataka niongee Kiswahili. Sababu kuna mwingine atatoka hapa, watamwambia alisema nini na ashindwe nilisema nini. Mimi nataka kitu cha kwanza nimshukuru Mungu kwa uhai yenye ametujalia sisi wote. Ya pili, nataka nishukuru wazazi wa msichana Jacinta waliomleta duniani hapa, kwa maana hawangemleta hapa, sisi hatungekuwa hapa leo.
Kusudi ya leo inakamilika kwa sababu wazazi wake walikuweko. Na nataka niseme hivi, watu wengi wanasema tumefurahi kwa sababu hao wawili wamechukuana ama waende kukaa kwa amani, kwa sababu kwa imani. Na mimi nataka niseme hivi, nataka wawili mnisikize. Najua mimi ndiye mkongwe hapa. Najua ukifika umri wa kukaa and you have no rival, you have no competition, unajua hiyo ni hadhi ya juu sana. Unajua watu wa Lwandani wananijua. What we want to have in you is the joy and the happiness being reflected today must permanently be reflected in your daily lives. Hatutaki mambo mengine. We are celebrating here only for you to have trouble and problems intentionally caused by yourselves. You confirm, the two of you, that you will permanently deliver the joy, the happiness that you are witnessing today in your daily lives. Hiyo ndio matarajio sisi tunataka kama wazazi hapa nyumbani. Ya pili, tunataka nyinyi mkitoka hapa, wakati mtakuwa kwa nyumba yenu, mkuwe na uzao yenye inakamilika mbele za Bwana. Halo? Nafikiri tunasikizana. Na tunataka mubarikiwe, wavulana kwa wasichana, na ndoa yenu isimame imara, na muelekeze watoto kujua mwangaza iko wapi, kumaanisha mlango ya kanisa iko wapi. Mwanzie pale kuwalea jinsi nyinyi wamewalea na kanisa limewawekea mkono. Onoko muchulike olumasisye anywa amela, bali ali unajua ninaondoa stress. Hakuna stress ya kuondolewa na pombe. We are just being open, very firm, very candid on the point. Nyingine nataka niwaongezee. Nataka as the man loves you, give maximum respect back to him. Unajua wanaume hawatafuti mambo mengi, they only want respect. My husband, my lord, bwanangu. Atasikia tu raha. Usimpe mambo mengi, respect. Na unajua nyinyi mumeoana mkiwa mmekomaa, kumaanisha kuna mambo lazima wewe mjukuu wangu Dan uyavumilie na uyachukue ya kuwa huyu ndio Jacinta niliyemuoa, Mungu alinipa kwa mkono mmoja nikapokea na mikono mingapi? Miwili. Na wewe pia lazima utavunjika kwa mambo mengine. Mtachukua kama miaka 5, miaka 8 ndio mwanze sasa kuenda sawa sawa. Kwa sababu pengine wewe unapenda kitu kimoja, unaweza kupiga kelele na huyu hapendi. Lazima utaivumilia kwa muda, lakini atakuja kujua kelele haikupendezi, atawachana naye. Bwana atubariki sana. Nataka pia niwaambie, najua mtatupa mali wakati mtatoka hapo mtaenda. Hatutakuwa na nafasi ya kusema tumeuza msichana, si hatuuzi. Ile mali yenye mtakuwa mnatupatia ni heshima kwa ajili ya wazazi kumlea mtoto, na sisi tutajua ya kuwa mmetufanyia heshima, vile sisi pia tutafanyia wazazi wenu. Na Bwana atubariki sana. Ya mwisho, maisha ya giza si maisha mema. Nyinyi wote nafikiri ni wasomi na mmesoma vizuri. Masomo sio ya class kuandika pekee, kuna masomo ya nyumbani pia. Kuna mambo mengine lazima msome. Hamwezi hata kama umekosana kwa nyumba ukaenda ukaambia jirani, hata kama unampenda. Halo? Hiyo ndio, sisemi masomo yote naweka kwa jumla, lakini nimetoa ile kidogo ndani. Mtu anakukuta na anakuambia, "Kwa nini mmekosana?" Wewe unajua siri. Kama imetokea bedroom, sema unajua, leo nilipika ugali ikatoka mbichi, ndio mzee tukakosana, lakini makosa ilikuwa ni yangu. Atajua hii mlikosana kwa bedroom kweli? Lazima ukuwe mjanja kwa maisha. Nakwambia, learn to be clever to run away from the traps and the snares of human beings. Snares si ati satanic, ati zinatoka kwa Satan. Satan ni mwanaume, ni mwanamke, na sisi ndio tutawaletea tabu. Nataka mubarikiwe, Ukuwe na uzao mwema, ukumbuke wazazi, mzae, mkuwe na uzao mkubwa, na Mungu awaendelee kuwawekea mkono. Sisi kama hapa tunaendelea kuwaombea, lakini vile nilitangulia, hii amani tuko nayo na utulivu tuko nayo, the joy and the happiness, if you don't confirm in your daily lives, you are lying to us. We want to believe in you that you are not lying, you mean it. And may God bless you.
Bara luno muwulirekho bulayi, lakini siku ikindi khale ya harusi, you might not be listening very well. You might be listening well when you listen to the tape. So I want to make just two remarks. Number one, I have a written speech here. I think you will bear with me. Ono owikhale nende mayi Jane musungu, kasoma Lusungu, lakini bamenyile nakhaola bulayi, ne wewe nani omubolera Naomi, omubolera Mulubukusu. Mayi Naomi wawulile. Today is a very special and joyful occasion for our family. We are gathered here not just to celebrate love, but to witness the beautiful journey of our daughter Jacinta as she takes a significant step into a new chapter in her life. Praise the Lord. From the day she was born, she has been a source of pride, joy, and peace in our family, and a great blessing. We have seen her grow in grace. We have seen her grow in wisdom and kindness and full determination. Jacinta is fairly determined. When she's focused on something, she will do it as the Lord gives her grace. Keep it up, my daughter. The sky is the limit. You will go very far. And today we see those same qualities reflected in the man here, Dan, that you have chosen to walk this journey together. To you, our son-in-law, we welcome this thing, this is a written speech. So to you, our son-in-law, I wish someone read this for me. Just bear with me. To you, our son-in-law, we strongly welcome you into our family, Masengeli's family. From the moment we got to know you, we saw sincerity, respect, and a genuine love for our daughter. Please maintain it and keep it up. That alone means a lot to us. Marriage is not just a union of two people, but the coming together of two families, two backgrounds, and two destinies. When these two destinies come together, I'm telling you, you're gonna do a lot. Praise our God. As parents, we are not losing a daughter, but we are gaining a son. Si tunapata kijana? Na tuna furaha kubwa. We trust that you will love her, support her, stand with her through every season of life, just as she will do for you. Build your home on understanding, patience, and above all, love. Remember that every strong marriage is built daily with commitment and grace. Commitment and grace. Lazima ujitolee, si ndio bwana? Usipojitolea, hii nyumba maandazi yalaba khumesa ta. Na mpaka ikuwe hapo chakula ya rangi saba. Kama, if you don't work hard, it can be just two colors, white and green. Yani abo kholia sa busuma nende chinyenyi. We want seven colors. Bwana Yesu asifiwe. And that means hard work. To our dear daughter, we are proud of the woman you have come to become. As you prepare to begin this new journey, carry with you the values that we have taught you: respect, humility, faith, and perseverance. Keep it up. Love deeply, forgive quickly. Upende mumeo sana na unamsamehe haraka sana. Hata wale bebo ba in-laws bo bakhakukosela, you forgive them quickly. The Bible says, forgive, do not let the sun go down with your wrath. Yani okhaba na kurima, omusakhulu kakhubolela, "Nenyile nje ngulekho engubo," ali tawe, this time there is no money. Nokasirika esiku yeyo hata solomaloma ta.
Bible says, don't let the sun go down with your anger. No, be quick to forgive. And that is the only way you move on very fast. To both of you, may your home be filled with peace, joy, and laughter and purpose. May you grow together, support each other's dreams, face life's challenges hand in hand. Isikuwe ati hii ni ya fulani, nyinyi sasa ni one person. Whatever is ahead of you, you face it together as a family. I want to finish with a scripture. Please, someone read for me Ephesians chapter 5, verse 22. Please read for me. I am the family priest, so you allow me, Pastor, just to finish with the scripture. Verse 22.
It says, "Wives, submit yourselves unto your own husbands."
Baliko mai, submit to your husband. Wawulile mai? Okhabakho nende sauti yangaki ta, you are the neck that turns the head. So wabone mai, omanye neck niyo ne kamani. Usichukue nafasi ya mzee. Yani, tembea na walk in your lane. If you walk in your lane, I'm telling you, just call him king. He will not find it hard to call you queen. If you just call him my king, oh, welcome home, my king. Tea or coffee is already on the table. My daughter, I'm telling you, you are going to have a good marriage. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okhabakho mukhunonosia ta, you may have a decision, may have an idea you want to do this, but when he says, if I were you, I think we could go this way. He may not tell you, ah, sitaki tuende hivyo, tuende. He may say, if I were you, I think we could go this way. So go that way. Don't go your way. There is a story, a true story. I am a pastor. I had a family in the church in Eldoret. Mama kacha kakula a plot, kombakha enju, three bedroom. Philip, you are aware. He was a military officer. Basi nacha abolela mama, omusecha ali nono, ndenyanga we have a ceremony this weekend. Please, I have a surprise. A surprise for you. Well, what surprise? Nombakha enju, nataka tuende tuingie. The husband said, you go there alone. Please let us not have surprises. Have open communication. Talk with your husband. I want this and this. Also, my son, tell your wife, I want this and this. And you agree, you move as a team, as a family, and your house, your family will go very far. Finally, verse 25.
25, it says, "Husbands, love your wives, even as Christ also loved the church and gave himself for it." Enyi wanaume.
So, my son-in-law, the Bible says, love your wife. Mara, they are giving us an example that tumupende mkeo jinsi Yesu alivyopenda kanisa na akatoa damu yake akafa kwa ajili ya kanisa. Kwa hivyo hiyo analogy tunapewa, Yesu hakufia sisi tukiwa wazuri.
Jambo, mulembe, swaswa, tete, mia mia. Ese khumasina bananga bali Habakkuk Musungu. Kwa niaba ya ba Echalo, I'm in charge of this program. Dan ali omwiwana wase. Nende khuchaka nende musoreri khukende nende namulanga ndi senior pilot, aloma khusa lisina liewe liongene. Jina peke yake tafadhali.
Kwa majina naitwa Shem Kipkirui.
Asante sana. Then balia basale ba Dani, alachowa nabo, asomane nabo, babene bali bekhwibula. Kuna mwenye ataongea? Mwenye atakuwa na jambo atatueleza kidogo.
Asante kanisa, familia na wageni. Bwana Yesu apewe sifa. Nilimjua Dan kupitia kwa rafiki wake ambaye yuko hapa. Kwa hivyo nataka kuambia Dan, congratulations. Ambie shemeji yangu karibu. Tunawapenda nyote. Asante.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Brian Kusan.
Pia mimi ni mwalimu, nafunza na ndugu yangu hapa Philip. Kwanza kabisa niseme rafiki yangu Dan, congratulations. Na najua Dan si rafiki tu, ni kama ndugu yangu, kwa sababu nilikutana na Dan nikiwa class 5. Ilikuwa kitambo sana. Na sisi ni marafiki mpaka saa hizi. Kumbuka siku moja kwetu ilikuwa mbali. Ilikuwa naenda shule karibu na kwao, na alikuwa ananikaribisha kwao, tunakula lunch hadi tunalala kwao. Kwa hivyo si ni ndugu yangu. Asante. Pia nisema asante kwa familia ya Masengeli kwa kukubali rafiki yangu Dan achukue msichana wenu, na sisi pia tukue part of your family. Tunashukuru Mungu kwa hayo. Kitu ambacho nataka kuambia Dan ni kwamba Biblia inasema kwamba ukiingia katika Isaya 60:22 inasema kwamba and when the right time come, I the Lord will do what? Will make it happen. I believe that it is your right time. There is a reason why we are sitting here, and there is a reason why you are sitting there with Jacinta. Yote ni mipango ya Mungu. Mimi nawatakia kila la heri. Najua kuanza familia si kitu rahisi, lakini ukitangulisha Mungu mbele, kila kitu itakuwa sawa. Maybe jambo moja tu, Dan na Jacinta, muwe tayari kukaribisha wageni, na hii isikuwe ni mwanzo wa nyinyi kutenga marafiki wenu. Mkaribishe marafiki, na ikuwe tu ni wale marafiki wanajenga. Kuna marafiki wa kujenga na wa kubomoa. Kwa hivyo msikubali marafiki wa kubomoa, mkubali.
Masengeli ni jina ingine. Bwana Yesu asifiwe. Last week nilikuwa na Masengeli mwenyewe, hata ukimkaribia tu hivi si rahisi. Nolinge Nairobi waloma oli ese namo Masengeli lilisi na libofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru sana shemeji, karibu. Sisi tumefurahia kuwa pamoja, kutuunganisha. Saa hizi sisi ni familia moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusisikie kesho hii ati hili limetokea, hili limetokea. Mshikane, lolote lile liko libaya, ni nyinyi ndio wenyewe mnaweza amua. Ndoa hainanga watu, mtu wa tatu akiingia ndani, vile mama alisema hapa, inaharibika kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa haikui straight, ina changamoto, utaona inapanda, inateremka, inapanda, inateremka. Bwana Yesu asifiwe sana, na mambo itakuwa sawa. Ya, nashukuru sana maafisa wetu, ni maafisa wazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sabali bandu be kumwinyao ta. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mbarikiwe sana. Mimi mwenyewe naitwa Godfrey Manyasi, nafanya kazi kule Migori. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipita huko Migori, uliza Manyasi niko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkabarikiwe sana.
Umesikia shemeji pia hapa ni last born. So shemeji, karibu, tunakukaribisha na mikono mbili. Na mbarikiwe.
Kanisa andalizi, ekholo ye Batecho, ekholo ye Baechalo, ne basale bosi, Mungu ni mwema na kila wakati. Ese masina bandanga bali Annet Manyasi, nasangalile khuba nano sana. Jacinta, my sister-in-law, you are here, hapo umekuwa last born, lakini kwetu jinsi umeangalia, sasa mimi huko nyumbani nitakuwa tuna keji hayo mazuri yenye walikuwa naongea hapa. Baechalo basima khulia. Otilile elala kumukango. Kumwinyawo mbayo ta. Likela lya kwanza sa mubaechalo khulia. Nakhwibilekho esiri. Dan uyo ubona sa mwili ndogo. Otilile elala kumukango. Nikako, ekholo ya Bachelo, ya Batecho, nabasima, karibu. Engendile nende omusakhulu wase. Nenyile abe example. Nenyola omusakhulu wase ino, kabanga Dan uyoyo. Lakini kumukango natilile elala. So wabone?
Dani nakhayukhe mungo muno bamulamwa bewunje bali nanu uyoyo? Oyoyo shemeji Dani ama ni nani? Changes zote zitakuwa mikononi mwako. Omwene ali nende kumunwa, semulomolomela ta.
Asante. Libukana liefwe limelele bukeni bwe siku ya luno. Ekhole Batecho, Baechelo, basale bosi. God is good all the time. Lisina bananga bali Geoffrey Wanjala. As you have heard, songa mbele kidogo, pardon. Huyu ndiye amenilinda mimi. So mukhwasi Dan anamfuata. So in-law Jacinta, karibu. Mtihani ya kwanza kwamba palipo Mwenyezi Mungu, shetani hakosi. Those are the challenges that they always overturn each other. So mnaweza enda peupe hivi, but chunga sana, shetani ako there. But if you set your principles and targets, then you will overcome them. Sisi ni kuwaombea tu kwamba you overcome those challenges and we prosper in marriage. Jambo la pili, ngefwe balimu khwosi changamoto khuli mukhurera first born school. As you go there, khola sindu mukhurera omwana school fukho mwelikana. Otherwise, I wish you well as you prosper in your marriage. Thank you.
Maandalizi, wageni wetu wa heshima wa siku ya leo, Dan na shemeji Jacinta, ukoo ya Batecho pamoja na ukoo ya Baechelo. Nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Jina langu ni Fred Manyasi. I'm the second born of kina Dan. Dan yeye ananifuata mara tano. So, Jacinta, najua mmeanza safari yenu leo, and in marriage we have ups and downs, and we have strengths and weaknesses. So my advice is that learn each other's strengths and weaknesses and love each other as marriage partners. Then secondly, officially will not be the member of this family. Wewe utakuwa ni wo mwechelo. Sikila barebanga bali, "Otekha waena mayi?" Ntekha muba Echalo. So hapa tutakuwa tunakuja tu ugeni, alafu Batecho pia wanakuja huko ugeni. Vile first wanenaji wa kwanza walisema ya kwamba muishi kwa amani, muwe na upendo, na penda Dan, my brother.
Mulembe lundi, mulembe swa, mulembe te. Dan, mulamwa Jacinta, kwa sijawahi kuona sura yako. Leo ndio nimekuona. Jambo la kwanza, nenya khuloma nandi, likhuwa lia kwanza, mimi napenda ukulima, na mimi mwenyewe ni mkulima. Huko nyumbani, shamba iko. Hata ukiwa kazini, fanya kazi nyumbani. Hiyo mshahara najua haitakutosha. Tafutia pesa zingine huku kwa shamba. Hii shamba pia iko na pesa mingi sana. Mimi napenda hiyo kazi ya ukulima. Hapo ndio mimi nataka kupea ndugu yangu Dan advice. Ukiwa kazini, fanya project. Usingojee mshahara peke yake. Hiyo mshahara peke yake ni kidogo sana. Lakini ukifanya kitu kama project, ng'ombe hapo, shamba hapo, kuna mahindi, kuna vitu kadhaa. Ukikosa kitu kwa mfuko kama payslip hakuna. Ukiwa na kang'ombe nyumbani, si utauza kakumalizia hiyo ka project? Mimi napenda hiyo kazi. Ijapokuwa pengine labda mulamwa wangu Jacinta, mimi nakukaribisha nyumbani, nangoja kukata hii ugali na kulanga ile mpaka hairuki.
Nataka nikuje boma kirasmi pia nijue mzuri. Hapo sina mengi, mengi yameongelewa.
We are very happy Batecho. Khwabone khuli mikholo ekhola embalayi. Jacinta, you are welcome. Ekiliengi, you are welcome. Baechelo balinde bakhwakanile kimikhono kyabwe kyombi. Number 3, balomile ano kamakhuwa ke lusimu. And I want to tell my uncle Dan, lusimu luno lwo lwe tawe. Kimi password kechulakho ekyo kyosi, remove all of them. That's where the problem is. Wakhobola bali lusimu sina ta. Kimi password kilikho mara na orakho efesi ni lwafungukha, lulwala lwafungukha. All those ones, remove them. Ili omukhasi wona mukhana wase, at the end of the day, akoloba alambule, chunge mali yewe. Wambulile, mi password urusiekho. Hata lwase luli ano, chisa aino ufungule no close. Remove those passwords, that's where the problem is. Lastly, babolelana bali Jacinta abe submissive. That is not the case, Dan. If a woman is treated well, submission is automatic. Wambulile? If a woman is treated well, submission is automatic.
Yes.
She can't submit to you na wama khulota saa 10 sibuya submit ari. It cannot work. So the ball starts with you. For her to be submissive, it is you to start it. I want to be very brief. Bandu balomile, nabone idara ye keki bolile. Pastor, khakhusaini abe certificate.
Na kikabarikiwe na kikatakaswe na wewe. Asante kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa na unaendelea kutubariki na utaendelea kutubariki, maana umetuandalia. Takasa na uibariki tunapoitumia, na ni katika jina la Yesu tuomba na hata kuamini.
Amen.
Hata mnachangamka kidogo. Changamka kidogo wewe.
Nishukuru kila mmoja ambaye aliacha shughuli zake ili siku hii iwe ya fanaka. Shukran. Pia shukrani zangu za dhati zitaendea jamii ya Vaechelo kwa kukubali msichana wetu. Shukrani zangu za pili zitaendea jamii ya Batecho. Shukran kwa kukubali kwamba msichana amefika wakati wake na aende pia akae na mume wake. Shukrani zangu pia zitawaendea marafiki wa Jacinta. Mahali popote mpo, pokea shukrani zetu kwa kufanikisha siku ya leo. Shukrani zingine pia za dhati zitawaendea marafiki wa shemeji yangu Dan, popote mlipo, na mandugu zake pia nawashukuru sana. Mmekuwa watu wa nguvu sana, mmekuwa watu wenye manufaa katika jamii hii. Shukrani zingine pia zitawaendea wazazi wa Jacinta kwa kukubali pia kuweka siku hii. Bila wao, najua kwamba siku hii haingefanana jinsi ilivyo. Kwa vile walikubali, tunawapa shukrani zetu za dhati. Shukrani zetu zingine za dhati pia zitawaendea mandugu wa Jacinta na mandugu wa Dan kwa ile support ambayo wamempa. Pia nitawapa shukrani DJ wetu pale, pia pokea shukrani zetu, na wale pia wale wako jikoni pia mpokee shukrani zetu.
Bila kumsahau MC, siwezi msahau. Amefanya siku hii ifanane hivi, sivyo? Haya, pia nitawashukuru kanisa letu la ACK chini ya mchungaji wetu kwa maombi yenu na kwa kila kazi ambayo umefanya. Mungu awabariki. Above all, nitashukuru Mungu muumba mbingu na nchi ambaye ameifanya siku ya leo ikawa jinsi ilivyo. Amesimamisha anga kukawa na manyunyu kidogo ya baraka na tukaona siku imeisha vizuri. Asanteni na kila mmoja abarikiwe. Shukrani.
Amen.
Sote tuweze kusimama. Tusimame wote. Baba Mwenyezi, tulikuomba tulipoanza, na Mfalme umekuwa nasi mpaka wakati huu. Tumefikia tamati. Sifa na utukufu tunakurudishia. Nashukuru kwa ajili ya watoto wako hawa ambao Jehova tunawaenzi, dada Jacinta na ndugu Dan. Ni mwanzo wa mipango yao, wamealika uwepo wako, na ninaomba kwamba Mfalme uzidi kuwa pamoja nao kila hatua iliyosalia mbele. Najua watabaki wakiwa chini ya mbawa zako, na Jehova wataendelea kupokea baraka kutoka kwako. Jehova, ninajua kwa sababu wamejifurahisha ndani yako, utawapa haja ya mioyo yao, ili mwisho kila mmoja wetu Jehova tuweze kufurahi. Kwa hivyo nashukuru kwa wote, familia ya Dan pamoja jamaa na marafiki ambao wamekuja siku hii ya leo, na hata wapendwa walio hapa kanisa pamoja na jamii kwa jumla. Naomba kwamba Jehova baraka zako ziweze kufikia kila moja, na jina lako e Jehova tutaendelea kuliinua tukijua kwamba hii ni hatua ya kwanza, na hata hatua zingine wewe mwenyewe utahusika, ili Jehova utukufu wote ukurudie. Jehova, nashukuru kwa ajili ya wazazi. Mkabidhi mama Jane na mzee mkononi mwako. Naomba kwamba Jehova ukaendelea kuwainua hata pamoja na ndugu za Jacinta. Ninajua kwamba Jehova utaendelea kuwabariki, na hata kwa siku zinazofuata najua kwamba Mfalme wewe utakutana na kila hitaji ndani ya maisha ya mtumishi wako Jacinta na hata wapendwa hawa wote katika familia, na jina lako tutazidi kuliinua na kulitukuza. Shukuru kwa ajili ya chakula ambacho kimeandaliwa. Naomba kwamba ukitakase, mpendwa anapokitumia, wacha tupate nguvu ya kutumikia vema. Naomba kwa jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Na amani ya Bwana ipitayo fahamu zote iweze kuwalinda katika hali ya kumjua Mungu, na baraka zake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu na ikae nanyi daima.
Kawele kamakali nopanga khunjira takhela weleko bana ba papa nyanga khanyole nakhaba omutambi induli nyanga khanyole bana ba papa inyanga ya mabaseyi. Hey!
Balina banje sunje ndye makhuwa kano kosi kesibala nomenyile yayo likalola nochenda yayo likalola mutuli muno wina umanyanga khana khatoro khosi khalichenda baluya banje khusaye Nyasaye wele uno mwene umanyile omwami uno papa yabumanya obwami buno wele yabumanya nochenda papa somanyanga injila ino sasunga uchendanga waya kano katumile.